Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Dr. Juma Muna, ni daktari kutoka maabara Kajumedi iliyopo Kimandolu. Kwa siku ya leo tukiwa tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa maana tarehe 8 mwezi huu wa 3 mwaka 2021. Yapo magonjwa au changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwapata mama zetu wanapokuwa wajawazito, na changamoto hizi zingine ni changamoto ndogo ndogo ambazo zinatokana na mabadiliko ya mwili pale ambapo anapokuwa mjamzito, na ni mabadiliko ya kawaida tunaita physiological changes. Lakini pia kuna changamoto zingine ambazo huwa zinawakuta ambazo mwisho wa siku zinaweza zikaleta athari kwenye afya yake, lakini pia na afya ya mtoto. Changamoto kubwa ambayo wanawake wajawazito wamekuwa kukutana nayo, ya kwanza ni upungufu wa damu. Tunafahamu wakati wa ujauzito mwanamke anapaswa kuhudhuria kliniki. Kwanza anapaswa ahudhurie kliniki mara moja tu anapogundua ni mjamzito, lakini nashauriwa angalau kwa muda wa miezi 9 ahudhurie kliniki angalau mara 4. Hii inampa fursa ya kupata elimu juu ya afya yake, lakini pia elimu juu ya maendeleo ya mtoto. Lakini sio tu elimu, kuna vitu mbalimbali vimekuwa vikipatiwa kule kliniki, kuna dawa za kuzuia malaria, kuna dawa za kuzuia minyoo na kuondoa minyoo kama iliyopo, lakini pia kuna vipimo mbalimbali ambavyo vinafanyika ikiwepo magonjwa mbalimbali, upungufu wa damu, shinikizo la juu la damu, ambayo yote haya yanamfanya mwanamke aelewe hali yake ya awali na ajikinge na kuendelea kuilinda afya yake na afya ya mtoto aliyoko tumboni kwa muda wa miezi 9. Sasa changamoto kubwa imekuwa ikitokea ni kwamba wako ambao kwa bahati mbaya hawafiki kliniki na mwisho wa siku wanajikuta wanaingia kwenye changamoto mbalimbali ikiwepo changamoto ya upungufu wa damu kwa maana ya anemia. Sasa anemia imekuwa ikitokea sana kwa wanawake wajawazito, na sababu kubwa, ziko sababu nyingi ikiwepo maambukizi ya kwa maana ya mashambulio ya malaria, lakini kubwa ni upungufu wa madini ya chuma. Na ndio maana mwanamke anapoanza kliniki kuna madini kuna vidonge ambavyo anapewa vidonge lishe ambavyo inamsaidia kuongeza madini yake ya chuma, lakini pia na madini ya folic acid. Sasa upungufu huu wa damu unampelekea huyu mwanamke kwanza kuwa kwenye hatari ya afya yake, kwa sababu upungufu wa damu unaweza kumsababishia madhara mbalimbali ikiwepo moyo wake kwenda kasi na moyo unaweza kafeli, lakini pia inaweza kaathiri ukuaji wa mtoto aliyeko tumboni. Na mwisho wa siku pia upungufu wa damu unahusianishwa na utokaji wa mimba kwa maana ya miscarriage, lakini pia kama mimba inaweza kuwa kufika miezi 7, miezi 8, anaweza kapata uchungu wa mapema kwa maana preterm labor, na hii kaathiri ukuaji wa mtoto lakini pia na afya yake kwa ujumla. Mbali na upungufu wa damu ambaye kimsingi umekuwa ukizuiliwa kwa wanawake kushauriwa kwenda kliniki, pia changamoto zingine zimekuwa zikitokea ni za kuto kugundua magonjwa mengine kama magonjwa ya moyo, lakini pia na shinikizo la juu la damu cha ujauzito na kifafa cha mimba kwa maana ya eclampsia na preeclampsia. Sasa mara nyingi kuna wanawake wachache ambao huwa wanapata hii hali. Tunapozungumzia shinikizo la juu la damu kwa maana ya preeclampsia kwa sababu ya ujauzito, ni hali ambayo mwanamke anapata shinikizo la juu la damu tu kwa sababu ya ujauzito, na pale ambapo anajifungua shinikizo lile la damu linaondoka. Na ziko sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mwanamke kupata shinikizo hili la juu la damu, hasa kuanzia wiki ya 20 na kuendelea. Lakini zote hizi zimekuwa zikifanyika mbinu mbalimbali kwa ajili ya kumwezesha mwanamke kujua, lakini pia na matibabu ya haraka, kwa sababu shinikizo hili la juu la damu linaweza likampelekea figo yake kufeli, linaweza likampelekea athari kwenye moyo na madhara mbalimbali, kama jinsi ambavyo ya shinikizo hili la damu linawatokea wanawake wengine ambao sio wajawazito. Kwa hiyo utambuzi wa mapema, lakini pia upataji wa haya madini chuma, lakini pia na folic acid wa awali unasaidia sana kujikinga na shinikizo hili la damu ambaye kwa kifupi linaweza likampelekea mwanamke mpaka kupata kifafa cha mimba kwa maana eclampsia. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana na ni miongoni mwa matatizo ambayo yamekuwa yakiwakumba wanawake. Na zaidi ya hapo pia kuna changamoto ya kupanda kwa sukari wakati wa ujauzito, tunaita gestational diabetes mellitus, na kiwango hichi cha sukari kwa kiwango kikubwa kinasababishwa na homoni mbalimbali ambazo zinazalishwa na tunaita kondo la uzazi kwa maana placenta. Kuna homoni inaitwa human placental lactogen ambayo homoni hii inapozalishwa Inasababisha ukinzani, kwa maana ya ukinzani wa kichocheo cha insulin, tunaita insulin resistance, na mwisho wa siku inampelekea mwanamke kupata ugonjwa wa kisukari kutokana na ujauzito. Lakini pale tu anapojifungua, kile kiwango cha human placental lactogen huwa kinashuka na kinaondoka, na mwisho wa siku mwanamke anaendelea na hali ya maisha yake kama kawaida bila kuwa na ugonjwa wa kisukari. Lakini wako wachache ambaye hii hali inaweza ikaendelea kuwepo na akapata ugonjwa wa kisukari wa kudumu. Sasa mara nyingi pia tumekuwa tukitoa wito kwa wanawake kuwahi kliniki pale anapogundua kuwa mjamzito ili kuweza kupata matibabu, lakini pia uchunguzi wa awali kumsaidia kujikinga na haya magonjwa kutokana na ujauzito kama ugonjwa wa kisukari wa ujauzito kwa maana gestational diabetes mellitus, lakini pia kumsaidia kama kwa bahati mbaya inawezekana amepata huu ugonjwa wa kisukari, kumpatia matibabu ili sasa aendelee kujikinga na kuto kupata athari za ugonjwa ule kwenye afya yake, lakini pia kusaidia afya ya mtoto kuwa nzuri, na mwisho wa siku atajifungua salama na maisha yatakuwa vyema. Yako magonjwa mengine ambayo yamekuwa yakiwatokea, lakini ni mara chache sana, lakini yote haya yanaepukika kwa mwanamke kufika kliniki mapema iwezekanavyo, angalau ndani ya wiki 12 za kwanza, kwa maana ya miezi 4, miezi 3 tayari anatakiwa ameshaanza kliniki, ili kule sasa kliniki atapimwa magonjwa hayo, atapewa elimu ya afya na ataangaliwa ukuaji wa na maendeleo ya ujauzito ule, na hii itamsaidia yeye sasa kuendelea kulinda afya yake, lakini na afya ya mtoto aliyeko tumboni. Changamoto zote hizi ambazo tumezisema kwa maana ya maradhi mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwatokea ni kwa wachache sana, lakini hata kwa hao wachache yanaepukika kama mwanamke ataanza kliniki mapema iwezekanavyo. Tunafahamu pia wakati wa ujauzito kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanapimwa ikiwepo maambukizi ya virusi vya ukimwi, na ili kumlinda mtoto aliyoko tumboni inashauriwa mwanamke kuanza kliniki, kwa sababu atapatiwa elimu jinsi gani ya kuishi na virusi vya ukimwi, atapatiwa dawa ambazo zitamsaidia kupunguza na kufubaza makali ya virusi vya ukimwi, ili sasa kuzuia virusi vile kuto kumwathiri mtoto aliyoko tumboni, ili huyu mtoto azaliwe akiwa salama na aendelee na maisha kama jinsi wengine walivyo, ili naye ajikinge na haya maradhi. Kwa hiyo magonjwa haya yote au changamoto hizi zote ambazo zinatokea wanawake kwa kiwango kikubwa zinaepushwa na mwanamke kuwahi kliniki na kuendelea na kliniki mpaka pale ambapo ataingia kwenye uchungu na mwisho wa siku ataweza kujilinda. Lakini pia yako magonjwa kama ya UTI yamekuwa yana athari kubwa sana kwa mwanamke, sana sana anapokuwa mjamzito. Ziko sababu nyingi, lakini pia UTI ni miongoni mwa magonjwa ambayo sana yanawaathiri wanawake, na muda mwingine ni kutokana na mabadiliko yanayoyapata wakati wa ujauzito, lakini pia na maumbile ya mwanamke. Tunafahamu urethra ya mwanamke na mwanaume ni tofauti, mwanamke ni fupi ukilinganisha na mwanaume. Kwa hiyo ndio maana asilimia kubwa wanawake wamekuwa wakipata magonjwa haya ya UTI. Na wale ambao tayari ni wajawazito, unapopata UTI usipogundua mapema na kuitibu, inaweza kukusababishia ujauzito wako kuharibika na mimba kutoka. Kwa hiyo tunashauri mara nyingi sana wanawake kuwahi kliniki ili kuweza kupata matibabu na mwisho wa siku kuondokana na magonjwa, ili waendelee kuzilinda afya zao kwa ajili ya kukua kwa mtoto vyema na afya ya mama iwe salama.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.